Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa, Rais Ruto ajipata taabani sasa hivi huku kile kitendo alichomtendea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kikimzungukia yeye leo. Vita vya ukuu wa kisiasa vinaendelea kukumba nchi na viongozi wanajipanga kuungana kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kweli Johnson Sakaja alipoamua kufunga vilabu vya makazi, Rais William Ruto alimuunga mkono kikamilifu. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande mwingine hakufurahishwa na hii inaharibu mchezo katika serikali ya Kenya Kwanza. Wakati wa mahojiano makali asubuhi, mbunge alidai kuwa Rais William Ruto amekuwa akimsihi naibu wa Rais Rigathi Gachagua kukoma kufuata kile ambacho Gavana Johnson Sakaja anafanya, lakini ameendelea kumpuuza. Sehemu ya Wakenya wanahisi ni malipo ya William Ruto. Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa mkuu wa taifa, Ruto aliendelea kumpuuza na sasa ni nusu muhula tu na naibu wake hamsikilizi. Nikimnukuu Mheshimiwa Naibu Nabwera, ikiwa Rais Ruto anaongoza serikali ya kitaifa na ametoa maagizo kama vile alivyotoa, na mtu akisema mpuuzeni, anajaribu kufanya nini? Anajaribu kuhujumu uongozi wa Rais Ruto. Nikirejelea chapisho la K24 TV mtandaoni, waliweza kuchapisha hivi: Honorable Nabii Nabwera, if President Ruto is running the national government and has given instructions like the way he has given and someone says ignore him, what is he trying to do? He is trying to undermine President Ruto's leadership. #K24 this morning at Doris Anki. Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza mawazo yako kuhusu taarifa hiyo, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.